Tunaingia katika ngome za kijenzi, tunaingia ngome za kishetani, tunaingia kijenzi, tunaingia kijenzi, tunaingia kijenzi, tunaingia kijenzi. Odi, habari hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Ah, yes. Amina,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mwinjilisti Mike kutoka parokia ya St. Mary. Na unajua before tuongee mengi, kila kitu kinaanza na maombi.
Ndio.
Amina.
So tuamini na tuombe. Bwana wa majeshi, tunakuja mbele zako. Familia hii nimepata mzee na vijana wake wameketi. Tunaandama ngome zote za shetani ambazo zinaandama nyumba hii, na tunaamuka, tunaingia katika ngome za kijenzi, tunaingia ngome za kishetani, tunaingia kijenzi, tunaingia kijenzi, tunaingia kijenzi, tunaingia kijenzi, tunatangaza pandemic, tunatangaza lockdown, tunaweka curfew katika ngome za kishetani, tunatangaza curfew, tunatangaza curfew katika ngome za kishetani. Sasa tunatoka kijenzi, tunatoka kijenzi, tunatoka kijenzi, tunabeba Rigathi, tunabeba Wakenya, tunabeba Gachagua, tunakuja katika ngome za kishetani, tunaandama, tunaandama, tunaifanya kimoroko, tunaifanya kama Chelsea, tunaifanya kama Arsenal, tunaweza kufunga ngome za kishetani, tunafunga ngome za kishetani, tunafunga ngome za kishetani, tunampiga shetani kama Wakenya wanavyopiga Tanzania. Pa! Na shetani anaweza pata kushindwa. Amin.